Je, ni sauti ipi inakuongoza katika kuaga na kuvuka kuelekea mwaka wa 2025? Je, ni sauti ipi inayokuongoza katika kuaga mwaka 2024 na kuvuka kuelekea mwaka 2025? Kitu kikubwa cha kuzingatia hapa ni sauti. Sauti ina nguvu ya kumuongoza mtu. Sauti ina nguvu ya kumfanya mtu afanye vitendo fulani fulani. Kwa hiyo kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuelekea mwanzo wa mwaka, ziko sauti nyingi sana, nyingi sana zitakazokuwa zinajitokeza kwako na zitakuwa zimebeba mamlaka katika kukufanya uage mwaka na kuvuka mwaka. Labda nikupe neno la Mungu kidogo tupate kuelewana. Neno la Mungu linasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari ule wa 10, anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Ziko sauti nyingi duniani na hakuna sauti ambayo haina maana. Nataka nirudie tena kwamba kipindi hiki cha mwisho wa mwaka utakutana na sauti nyingi na zote zimebeba maana, zinakutengenezea ushawishi ufanye kitu fulani, aidha kitakachokuletea baraka katika kuaga na kuingia mwaka mwingine, au kitakachokuletea laana na uharibifu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini kwamba ni sauti gani unaipa nafasi moyoni mwako. Iko sauti yako mwenyewe inaweza ikachukua nafasi kubwa, iko sauti ya shetani, iko sauti ya mke wako, iko sauti ya mume wako, iko sauti ya rafiki yako, iko sauti ya bosi wako, iko sauti ya dhehebu lako, iko sauti ya music, iko sauti ya Mungu. Zote hizo kipindi hiki cha mwisho wa mwaka zitakujia zikitafuta nafasi ya kukutawala, kukuongoza katika swala la kuaga na kuvuka kuelekea mwaka huo wa 2025. Sasa sauti hizi unaweza ukaizisikia kwa masikio haya ya nje, lakini kuna sauti ambazo unaweza ukasikia kwa masikio ya ndani. Kwa mfano, umegombana na mume wako au umegombana na mke wako, alafu mmekasirikiana, hakuna anayemsemesha mwenzake, lakini kule ndani yako kule utasikia sauti inayokuambia simuachane tu, kwanza una nini cha kupoteza hapa? Chukua vitu vyako, ondoka. Ni sauti hauisikii kwa masikio ya nje, lakini iko kule ndani. Inawezekana ni kanisani, mmekaa, mmetofautiana na vijana wenzako, mmetofautiana na mchungaji wako. Hakuna sauti unayoisikia kwa nje, lakini kule ndani kule kuna sauti inakwambia acha kuimba kwaya. Kuna sauti inakwambia acha uzee wa kanisa, acha kumtolea Mungu. Hizo sauti hizo. Sasa inawezekana kwenye familia mmekorofishana kidogo na ndugu, kuna sauti inakwambia kwanza usiende kabisa nyumbani kwake, kwanza achana kabisa hata kuwapigia simu watoto wa mdogo wako au watoto wa dada yako. Sauti iko kule ndani. Sasa tupo katika kipindi ambacho cha kuaga na kuvuka mwaka, sauti za namna hii na nyingine nyingi Zitakuja. Na zote hizo zimebeba maana, Biblia inasema. Nyingine zinaweza zikawa zimebeba maana au dhamira ya kutuharibia kwamba tusiingie mwaka vizuri na baraka za Mungu. Lakini sauti nyingine zitakuwa zimebeba dhamira ya kutufanya tuingie tukiwa tuna baraka na neema kutoka kwa Mungu aliye hai. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 17, Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 17 anasema namna hii, anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kosa alilolifanya Adam ni kusikiliza sauti ya mke wake. Sauti ya mke wake ilikuwa imebeba ujumbe, ilikuwa imebeba maelekezo, ilikuwa imebeba maamuzi fulani. Kwa hiyo alipoisikiliza ile sauti, ilimpeleka moja kwa moja kwenye kitendo ambacho hakikuwa kinampendeza Mungu aliye hai. Na ndio maana nakwambia kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ziko sauti nyingi. Ni sauti ipi ambayo wewe unaisikiliza itakayokuongoza kwenye kuvuka mwaka? Ni sauti iliyobeba mapenzi ya Mungu? Ni sauti iliyobeba mapenzi ya shetani? Ni sauti iliyobeba mapenzi yako? Ni sauti iliyobeba mapenzi ya mme wako? Ni sauti iliyobeba mapenzi ya dhehebu lako? Ni sauti iliyobeba mapenzi ya rafiki yako? Ni sauti iliyobeba mapenzi gani ambayo inakuongoza wewe katika kuvuka mwaka? Lazima uwe makini sana. Lakini ukiangalia kwenye Mwanzo sura ya 16 mstari wa 2, tunaona tena Ibrahim anaisikiliza sauti ya mke wake kwamba aende akalale na mjakazi ili wajipatie mtoto. Ameacha kuisikiliza sauti ya Mungu, amesikiliza sauti ya mke wake. Mungu akamwambia, mimi mtoto nitakayekupa wewe lazima apite kwenye tumbo la Sara. Kwa hiyo haijalishi ugumu unaopitia, lakini hiyo njia mliochagua wewe na mke wako, hiyo ni ya kwenu. Nataka nikupe changamoto tu. Tunapoaga mwaka na kutarajia neema ya Mungu ya kutuingiza mwaka 2025, wewe unasikiliza sauti ya nani katika kufanya mambo kwenye familia yako, mambo kwenye maisha yako? Ni sauti ya nani ndiyo itakuvusha? Ni jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu sana. Yakobo aliambiwa na mama yake kwenye ile Mwanzo sura ya 27 mstari wa 8, baada ya Isaka kuwa anataka kutoa baraka, mama yake ambaye ni Rebeka akamuita Yakobo akamwambia, sura ya 27 kitabu cha Mwanzo mstari wa 8, anamwambia sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Maana yake anamwambia sauti yangu imebeba maagizo. Usiposikiliza sauti yangu huwezi kuyajua maagizo yangu, na usipoyajua huwezi kuyatenda, usipoyatenda huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Kwa hiyo anamwambia sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Sisi tunapotarajia kuvuka mwaka, ni lazima tuisikilize sauti ya Mungu kama atakavyotuagiza kwa habari ya familia zetu, kwa habari ya ndoa zetu, kwa habari ya kazi zetu, kwa habari ya maisha yetu. Kwa sababu sauti ya Mungu ndiyo imebeba maagizo. Sauti ya Mungu ndiyo imebeba uzima, uhai na baraka kwa ajili ya maisha yetu. Tusipoisikia sauti ya Mungu, tukasikia sauti ya shetani, tunaweza tukavuka kwenda 2025, lakini tutavuka tukiwa tumepotea. Tutavuka tukiwa tumepotea kabisa. Tumepotea kabisa. Sasa Ukiangalia kwenye Kutoka sura ya 23, kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari ule wa 21, Biblia inasema namna hii. Tukianzia mstari wa 20 mpaka 21, anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Angalia maneno yanayofuata. Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti, I like it, sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, wanavuka kuelekea Kanaani. Wanavuka kuelekea Kanaani. Na kabla Mungu hajamtuma huyu malaika, Mungu aliweka neno lake ndani ya Musa la kuwatoa wana wa Israeli Misri kuelekea Kanaani. Na ilikuwa ili wavuke, ilikuwa lazima wana wa Israeli walisikie neno la Musa, neno la Mungu lililowekwa ndani ya Musa. Kama wasingelisikia hilo, basi kuvuka kwao kungekuwa ni kugumu sana. Ndio maana Musa akamwambia Mungu, hawa watu hawatanisikiliza. Mungu akamwambia tu kwamba watakusikiliza, wasiposikiliza sijui nitakupa ishara, wasiposikiliza ishara hii watasikiliza hii. Lakini ilikuwa ni lazima wasikie ili waweze kuvuka kuelekea Kanaani. Ndipo sasa kule mbele anawaambia, mimi nimemtuma malaika wa kuwalinda ninyi katika safari yenu. Na sisi tunapotarajia kuvuka kwenda 2025, ulinzi wa Mungu uko pamoja na sisi kama tutaisikiliza sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu by then walipewa malaika wa kuwalinda na kuwaongoza. Lakini sasa tunaye Yesu Kristo ambaye ndiye kwa neno lake tunaweza kuvuka 2025. Kwa hiyo nawaambia kwamba malaika huyu amebeba jina langu, amebeba jina langu ili awalinde. Kwa hiyo msimkorofishe, msimtie kisirani, kwa sababu hata wasamehe makosa yenu. Yeye ndiye nimemtuma ili awavushe, ili awavushe. Ndugu zangu, swala la kuvuka mwaka sio swala jepesi. Hauvuki mwaka kwa sababu una pesa nyingi. Hapana. Tumeona watu waliokuwa na pesa nyingi, lakini tarehe 31 tu ile wanataka kuvuka, maisha yamekatika pale. Hatuvuki mwaka kwa sababu tuna kazi nzuri. Hapana. Hatuvuki mwaka kwa sababu sijui tuna familia nzuri. Hapana. Hatuvuki mwaka kwa sababu tuna elimu nzuri. Elimu haiwezi kukulinda. Cheo ulichonacho hakiwezi kukulinda. Mavazi ulionayo na fedha ulionayo haiwezi kukulinda. Lakini tunahitaji sauti ya Yesu Kristo. Tunahitaji kuisikiza sauti ya Yesu Kristo ili tuweze kuvuka katika hali ya usalama, kwa sababu ndani yake Yesu Kristo sisi tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Na kuwa na uhai wetu. Unahitaji kuishi, unahitaji kuenenda na kuwa na uhai wako na kuvuka salama. Unahitaji sana kuisikiza sauti ya Yesu Kristo. Sauti ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwenye Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 4, sura ya 13 mstari wa 4 anasema, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na haya ni maagizo ya Mungu tunapoelekea kuvuka kuendea mwaka wa 2025. Anasema tutembee kwa kumfuata Bwana. Wewe unataka kuvuka 2025, unatembea kwa kumfuata nani? Unafuata maelekezo ya kishetani? Unafuata maelekezo ya mganga wako wa kienyeji? Unafuata maelekezo ya miungu ya kwenu? Unafuata maelekezo ya nani? Maelekezo ya nani?
Anasema tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake. Wewe unasikia sauti ya nani kipindi hiki cha mwisho wa mwaka? Kuna wengine wanavuka, wanatarajia kuvuka, lakini wakiwa wanasikia sauti ya shetani. Sauti ya shetani inawaambia acha huyu mwanamke. Sauti ya shetani inawaambia usifanye kazi ya Mungu. Sauti ya shetani inawaambia achana na hawa ndugu zako. Sauti ya shetani inawaambia nenda kaloge huyu ili asifanikiwe. Wewe unataka kuvuka mwaka ukiwa unaongozwa na sauti ya nani? Sauti ya Mungu itakuelekeza kwenye kusamehe ndugu zako. Sauti ya Mungu itakuelekeza kwenye kupatana na ndugu zako. Sauti ya Mungu itakuelekeza katika kumwambia Mungu, nipe neema ya kufanya kazi yako kwa juhudi zaidi 2025. Sauti ya Mungu itakupa mwelekeo wa kushikamana na ndugu zako. Lakini kama utaisikiza sauti yako, kama utaisikiza sauti ya mkeo, kama utaisikiza sauti ya rafiki yako, inaweza ikakufanya ugombane na ndugu zako, inaweza ikakufanya ukosane na Mungu kwa kuacha kufanya mapenzi yake, inaweza hiyo sauti ikakufanya uzire kazi ya Mungu. Lakini sauti yoyote inayokufanya ugombane na ndugu zako kipindi cha mwisho wa mwaka sio sauti ya Mungu. Sauti yoyote inayokufanya uache kumtumikia Mungu kipindi cha mwisho wa mwaka sio sauti ya Mungu. Sauti yoyote inayokufanya uwe mtu mwenye hasira hasira tu, chuki chuki tu na maamuzi ya ajabu ajabu, hiyo sio sauti ya Mungu. Sio sauti ya kuisikiza tunapokwenda kuvuka mwaka. Sauti ya Mungu wetu ni ya upole, ni sauti iliyojaa huruma kwa wengine, ni sauti inayokuelekeza kupatana na wengine, ni sauti inayokuelekeza kwenye unyenyekevu, ni sauti inayokuelekeza kuvunja kiburi chako na majivuno yako, ni sauti inayokuelekeza kumwambia Mungu, nisaidie, sijafanya chochote kwa habari ya kazi yako, nipe tena neema ya kuweza kukutumikia wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, sauti nyingi zinagombania nafsi zetu, zinagombania nafsi zetu. Zingine zinataka uache kazi ya Mungu, zingine zinataka uvurugane na mchungaji wako, zingine zinataka uvurugane na mke wako, zingine zinataka uvurugane na familia yako. Ni sauti gani inatuongoza sisi katika kuaga na kuvuka mwaka kuelekea 2025? 2025. Sauti ya Mungu ni sauti muhimu sana. Ukiangalia kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 15, sura ile ya 15 na ule mstari wa 22, sura ya 15, sura ya 15 na mstari wa 22, Biblia inasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo Mungu anataka sana kuisikia na kuitii sauti yake kuliko kutoa kwako sadaka. Mungu alimkataa Sauli, hakuvuka naye, alimkataa kwa sababu tu Sauli hakuisikiza sauti ya Bwana. Unaweza ukaingia 2025, lakini kama hukuisikia sauti ya Bwana, utaingia 2025 kwa hasara yako mwenyewe. Wengine wataingia 2025 wakiwa wameacha wake zao. Wengine wataingia 2025 wakiwa wameacha waume zao. Wengine wataingia 2025 wakiwa wamekataa kufanya kazi ya Mungu. Wengine wataingia 2025 wakiwa wamekataa kumtolea Mungu. Wengine wataingia 2025 wakiwa wamesikia sauti zingine zilizowapeleka mbali na Mungu. Nataka nikwambie namna hii, kutii sauti ya Mungu ni bora kuliko sadaka yako, kuliko elimu yako, kuliko cheo chako, kuliko kitu kingine chochote. Sauti ya Mungu peke yake ndiyo inayotakiwa ituvushe kuelekea 2025. Tuisikize sauti yake kwa bidii. Inatuambia nini kwa habari ya familia zetu? Inatuambia nini kwa habari ya utumishi? Tuache kusikia zile sauti za ndani zinazotoka kwenye nafsi zetu, kututaka Tuachane na ndugu zetu, tuache kazi ya Mungu, tusifuate mapenzi ya Mungu, labda kwa sababu ya mazingira tofauti tofauti ambayo tumekuwa tukiyapitia. Lakini mbali na kusikia sauti ya Mungu, kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuelekea mwanzo wa mwaka, kuna sauti zetu sisi ambazo tunatakiwa tumpazie Mungu. Tunatakiwa tumpazie Mungu. Wewe unampazia Mungu sauti gani? Au sauti iliyobeba maneno gani? Maneno gani? Hebu angalia hapa kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 16, mstari wa 16 anasema hivi: tena tulipomlilia Bwana akatusikiliza sauti yetu, akamtuma malaika na kututoa tutoke Misri, nasi tupo hapa Kadesh.